Usisahau kusubscribe, kulike.
Mwana HAS_BILLION, natumaini uko poa, yani uko fresh na of course maisha mengine pia yanaendelea kama kawaida. Leo story ya Rayvanny kukataa kabisa, yani Rayvanny amekataa kabisa kufanya collaboration ama remix ya collaboration ya wimbo ambao Harmonize pamoja na Marioo waliutengeneza, ambao ni moja kati ya ngoma ambazo zina trend sasa hivi kwenye platform karibia zote. Wakati pia tunatambua kwamba kwenye mtandao wa YouTube ndio wimbo ambao unaongoza ukiwa umeshikilia nafasi ya kwanza kwenye general trending chart, na ikiwa imeshika pia nafasi ya pili kwenye miziki inayo trendi nchini Tanzania. Mtandao wa YouTube huwa unagawanya vitu kwa mifumo miwili, mfumo wa general trending pamoja na mfumo wa trending for the music. Sasa kwenye general trending, Marioo pamoja na Harmonize wanashika nafasi ya kwanza, lakini kwenye trending for the music bado Roma Mkatoliki pamoja na Chidi Benz wanakamatia nafasi ya kwanza na wimbo wao ule ambao unatamba sasa hivi. Sasa moja ya mambo ambayo amenifanya niweze kuisogeza hii story karibu na hapo ulipo wewe unapopatikana ni baada ya Rayvanny kuweza kuwashambulia wale mashabiki ambao walisema ameishiwa na hana uwezo tena wa kutengeneza ngoma. Rayvanny akawa ameandika ujumbe mzito kidogo kupitia akaunti yake ya Instagram ambao labda kama hujapata ya time ya kuweza kusikia ninaweza nikakusomea for the meantime, ambapo aliandika hivi: It is all stupid and short-minded people. Ningetaka kufanya nyimbo zilizohiti basi ningefanya Enjoy. Yaani wale wote ambao wanasema ya kwamba Rayvanny ameishiwa na hawezi kutengeneza ngoma ambazo ni kali are all stupid and short-minded people. Ningetaka kufanya zilizohiti basi ningefanya Enjoy, ningefanya pia I Am Single Again ya Harmonize, na tena hadi biti Harmonize, yani Mzee Konde alinitumia. So ukiona nimefanya wimbo basi nimeamua kufanya. Ndio maana pia nimeamua kufanya huu mwaka wangu wa Dayo kama sehemu ya kumsapoti. Akasema hivi: msifanye nianze kukataa kufanya nyimbo na vijana wenzangu wakiomba tufanye kazi. Usichokijua ukiona nimefanya remix, tena remix ya nje, ujue nimelipwa, tena nimelipwa hela ndefu. Inabidi hayo muyatambue. Rayvanny baada ya kuweza kuzungumza haya, kulikuwa na issue nyingi sana ambazo zilijitokeza kwenye sehemu ya comment section. Kwa mfano, alijitokeza hapa Romy Jones akaandika, vijana wenzio ni muhimu sana kaka, hasa vijana wa taifa hili. Kwa hiyo Romy Jones akamwambia endelea kugonga mawe. Alikuja hapa Sudi Brown akasema, binafsi ninakuelewa sana Vanny Boy. Baba Levo akacheka sana vibaya mno. Kulikuwa na comment 1927. This time mnavyonisikia kuna comment 1927. Atumene hasomene. By the way, pia alikuja akaandika tena ujumbe mwingine. Rayvanny huwaga na hatari sana. Akasema hivi, jamani, hii ni taarifa kwa umma, naomba mnisikilize vyema kabisa. Binafsi nimeumizwa sana na maneno ya watu. Pia nimesikitishwa sana kwa kweli. Hiyo mimi kama chui, kuanzia leo sifanyi kolabo wala remix na msanii yeyote yule kuanzia leo. Yani sitaki kusikia. Hataki kufanya kolabo na remix ya msanii yeyote yule kuanzia leo. Hataki pia kusikia, awe ni Chibu Dangote, awe ni Marioo, awe ni Harmonize, iwe ni hata remix ya Away, ngoma mpya kabisa ambayo ina trend na kushika nafasi ya kwanza, hataki kabisa kusikia. Aliendelea pia kwa kuweza kushusha jumbe zingine ambazo zilikuwa zinaendana na huo ujumbe, ambapo alisema hivi, by the way alitukana akasema, labda ni logwe ntazichapa hadi mkufe, wasanii tumeni mawe tu, akimaanisha kwamba nyo hadi nirogwe, labda nirogwe, yani ataendelea kufanya kama kawaida, alikuwa anatishia. Baadaye pia of course aliweza kuleta pia ujumbe mwingine, akaandika neno remix, yani remix ya REMIX, remix. Akaandika ujumbe ambao unasema hivi: somo hili ni la mwisho kwenu nyie msiyetambua chochote kuhusiana na neno remix. Nikiwa kama Mr Remix, naomba mnisikilize kwa makini. Rayvanny akaandika hivi, anasema wimbo wenye viewers wengi zaidi katika mtandao wa YouTube ni wimbo ambao unatokea nchini Tanzania.
na ni mziki ambayo imefanya vizuri. Wimbo unaenda kwa jina la Yope ambao Diamond Platnumz alifanya remix akiwa na Innoss'B. Akawa ameanza na hiyo. Baadaye ya kuishia hapo, pia Rayvanny aliendelea kwa kusema hivi: kama huenda nyie hamfahamu, wimbo uliokuwa wa kwanza kwenda international wa msanii alo change hii game ni remix vile vile, yani number 1 Davido and Diamond Platnumz. Baadaye pia akaendelea kuandika ujumbe mwingine ambao unasomeka hivi: wimbo uliovunja rekodi toka Afrika imeanza na dunia kuanza ni remix ya Calm Down featuring Selena Gomez. Nadhani unaifahamu eh? Ni noma sana. Baadaye pia akaendelea kwa kusema kwamba audio yenye viewers wengi duniani ni remix vile vile, inaitwa Despacito ambayo ni ya Justin Bieber remix. Akaendelea kwa kusema kwamba kuna mashabiki wa Asake wanasoma hapa wimbo wake wenye viewers wengi kuliko nyimbo zote ni remix vile vile, unaitwa Sungba. Wale ambao wanaifahamu kuitamka mnaweza mkaitamka vizuri, ni SUNGBA, Sungba, ambao alimshirikisha Burna Boy. Rayvanny akaendelea kwa kusema pia wimbo uliompa nafasi kubwa duniani zaidi Wizkid kama mfahamu ni remix ya wimbo ambao unafahamika kama Ojuelegba ambao alifanya remix akiwa pamoja na Drake. Bado hamjasema. Rayvanny akasema hii ni ya mwisho. Ngoma inayofanya vizuri zaidi nchini Tanzania ni ngoma yangu mimi Chui pamoja na Maluma, Mama Tetema, yani remix ya wimbo Tetema. Akamaliza hivyo. Rayvanny akatoa mambo mengi kuhusiana na remix, lakini kwa sababu mimi kazi yangu ni kuendelea kumsogezea mwana HB ni update ambazo nakuwa nimezipokea, nami nikalazimika pia kusogeza na hii ambayo ilikuwa imenifikia. By the way, kulikuwa kuna comment lufufu, yani ni hatari. Comment zaidi ya 1800 zilimiminika kupitia hii post ambayo Rayvanny alikuwa ameiweka kwenye akaunti yake ya Instagram, na miongoni mwa hizo comment ni comment ambayo Romy Jons pia alijitokeza kwa mara nyingine akamwambia Rayvanny, achana nao kaka, wewe endelea kufanya kazi kaka, kazi nzuri sana, big up Chui. Kamwambia endelea kupiga kazi, achana nao ndugu yangu, yani endelea kuzitandika hizo remix mpaka tunyoke. Alikuja pia Rasco Sembo, one of my brothers, akasema kaka, tuendelee kupiga kazi, tuachana na hao, chana kabisa nao, tuendelee kuzitwanga remix kama kawaida. Alikuja pia hapa Brushoff akaandika ujumbe ambao unasema hivi: sasa wewe remix zako zina na akina Chino wana mani bro, usilinganishe na remix zako na za kina Dai pamoja na Rema, zako bado sana. Ndo maana tukasema na tukakusema tutaendelea kukusema mpaka uache kufata upepo. We misomisondo we, itakupeleka international. Rayvanny aliona hii akasema squatch na kujibu. Rayvanny akamwambia umesahau Mama Tetema pamoja na Maluma, kiazi wewe. Akatandika kitu, wanasema akapiga kwenye mshono. Mimi yangu kazi ni kukuinform Rayvanny baada ya kukataa na kusema hawezi kufanya remix na mtu yoyote akiwemo Harmonize, MARIOO, Diamond Platnumz na wengine, hata Zbido pia. Leo anatangaza rasmi na kuweka wazi ya kwamba kolabo zitaendelea, yani mpaka mseme hapo bado.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.